Jioni tuangazie tena masuala ya siasa, na siasa za kumrithi Gavana Hassan Joho zimeng'oa nanga huko Mombasa, huku baadhi ya wanasiasa pamoja na wafanyabiashara wakijitosa kwenye kinyang'anyiro hicho cha mwaka 2022. Kinachobainika wazi ni kwamba huenda kukawa na muungano tofauti ama miungano tofauti ya kisiasa yenye matarajio ya kumuunga mkono mgombea mkuu wa urais pamoja na kunadi sera zake kwa wenyeji kanda hiyo ya Pwani. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Kinyang'anyiro cha kuwania ugavana hapa Mombasa imeanza kuibua mseto wa hisia kutoka kwa wanasiasa na hata wenyeji, hasusan kuhusu ni nani atakayeshikilia wadhifa wa uongozi katika serikali gatuzi. Tayari kuna wagombea zaidi ya watano ambao wanapania kuwinda kiti hicho kwa tiketi ya chama cha ODM, wakiwemo mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif, mbunge wa Likoni Mishi Mboko, naibu gavana wa Mombasa William Kingi, Spika Harub Khatri na sasa mfanyabiashara Suleiman Shahbal ambaye ameondoka Jubilee na kuhamia chama cha ODM.
Na mimi nimeingia kwa mlango ya mbele. Okay, nimefika sitting room. Sasa nguo ile nyekundu nimevua, munipatie msichana niingie bedroom.
Shahbal alikuwa mpinzani mkuu wa Joho kuanzia mwaka 2013 na sasa wawili hao wamekuwa marafiki wa dhati, swala linaloacha wengi vinywa wazi kuhusu nani atakayependekezwa na kupigiwa muhuri na Joho kupigania ugavana wa Mombasa katika uchaguzi ujao.
I have never thought, and I doubt if I'll ever think at all about changing my political affiliation. I think loyalty is expensive. Loyalty is expensive. Don't expect it from cheap people.
Wengine ni aliyekuwa seneta wa Mombasa Hassan Omar wa chama cha UDA, mbunge wa Kisauni Ali Mbogo wa Wiper miongoni mwa wanasiasa wengine. Kadhalika naibu rais William Ruto, kiongozi wa ODM Raila Odinga, Musalia Mudavadi wa ANC pamoja na Kalonzo Musyoka wa Wiper wamekuwa wakifanya mikutano eneo hili kwa kile kinachosemekana ni kuweka mikakati ya kuwinda kura ukanda wa Pwani. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.
Naam, ndivyo hali ilivyo katika kaunti ya Mombasa na